Msione kama adhabu mnapoitwa kwenye mazoezi. Sasa tutaunda OCD timu mahiri ya watu 500. Maana yake afya yako ni mtaji wako kwa kila kitu kwenye maisha ya hapa duniani. Kwa hiyo mpende, muwe na spirit ya kufanya mazoezi mara kwa mara. Uwe nyumbani likizo, uwe umekuja shuleni, haiathiri mfumo wa usomaji wako.
Umetubadilisha watu wengi sana katika maisha yetu ya kawaida, na wengi wanashuhudia, wengine tunakutana nao mitaani wanatueleza, maana mimi sukari yangu ilikuwa 15, sasa imekuja 9. Ni Mungu anayekubariki kwa sababu unatoa huduma ambayo haina gharama, ni kujileta mwenyewe asubuhi kuja kufanya mazoezi. Kazi na utu.
Tunasonga.
Kwa majina naitwa Bizulu Mayunga Bizulu, ni mwanafunzi wa kidato cha sita Longido Secondary School, pia ni kiongozi kaka mkuu wa shule HP. Na napenda sana kumshukuru mkuu wa wilaya shule wa wilaya hii ya Longido kwa kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka tulipofikia, kwani swala la michezo ameweza kulianzisha tamasha hili na pia ametuwezesha sana kama si wanafunzi, na sisi tunafurahia, kwani michezo tuwezesha sisi, michezo tupa furaha, michezo tujenga afya zetu, michezo tuweka vizuri kiakili hata darasani unapojifunza, kwa sababu huwa tuko active sana. Kwa hiyo sisi tunamshukuru sana DC wetu, lakini yale yote tunatamani kwamba tarehe 29 mwezi wa 10 tutakuwa na uchaguzi. Hivyo nasi tuna imani kwamba sisi kama wanafunzi tutafanya vyema, tutakuwa bega kwa bega, tutahakikisha kwamba hamna kule yote tutakayoharibika, bali tutafanya uchaguzi kama alivyoagiza Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Mkuu wa wilaya kwa kuweza kutukutanisha hapa kufanya mazoezi. Kwa ujumla tunashukuru sana, zoezi la mazoezi siku ya Jumamosi limekuwa zuri, tumekimbia kilomita 12, 6 kwenda 6 kurudi. Hakika watu wamefurahi na mazoezi yalikuwa ni mazuri sana. Mimi nitoe tu rai kwa wananchi wote ambao tuna vitambulisho vya kupiga kura, tunaelekea mwezi wa 10 ambao ni mwezi wa Oktoba kwenda kupiga kura. Tunaomba ukiwa Mtanzania tuende tukashiriki katika zoezi la kupiga kura, kwani ni haki yako ya msingi. Usijitokeze uende ukapiga kura. Na pia niwaombe walimu wa shule ya sekondari na walimu wa shule zote za wilaya ya Longido, kwa wale wanafunzi ambao wamefikisha umri wa miaka 18 na kuendelea, ambao wana haki ya kikatiba kwenda kuchagua kiongozi wanayemtaka, tunaomba siku ya tarehe 29 mwezi wa 10 wawaruhusu wanafunzi wao kwenda kufanya uchaguzi, kwenda kumchagua kiongozi wanayemtaka.
Nafurahi sana kwa siku ya leo mkuu wa wilaya alivyotuhamasisha kufanya mazoezi ya kilomita 6 kwenda na kurudi. Pia mazoezi haya yana umuhimu kwetu, yanaimarisha afya zetu sisi kama wanafunzi, kwa sababu tunajua kwamba kuna magonjwa ambayo yanafuata sana watu kutokana na kutokosa mazoezi. So vile tunafanya mazoezi, tunashukuru sana viongozi wote, pia mkuu wa wilaya sasa pia na Mama Samia kwa kuhamasisha mazoezi katika nchi yetu, kwa sababu yatufanya tuwe tuna afya njema. Lakini pia tuna uchaguzi tarehe 29 mwezi wa 10, pia tuna imani kwamba tunaenda kushiriki kikamilifu bila uharibifu wa aina yoyote. Mwenyezi Mungu abariki.